23 ya mwaka 2022, Jumapili tulivu kutoka katika dimba la Mkapa. Mimi naitwa Mika Ndaba, mchezeshaji wa Millard Ayo FC. Leo na kuchezeshea pasi za kihabari kuhusu soka, huku Yanga huku Simba, ni dabi ya Kariakoo hapa Afrika Mashariki. Tuzungumze na mashabiki tusikie wanasemaje. Tambo ni zao, maiki ni yao kwa siku ya leo. Ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga, huku akichanwa Mgunda, huku akichanwa
Lazima afe. Simba lazima afe. Leo umeona hii baba? Lazima afe. Lazima afe. Mgunda. Leo lazima tuchome leo.
Hakuna leo.
Hivi. Leo lazima tuchome. Soma hapa baba.
Yes.
Tunakitoa kitambi leo cha Mgunda.
Mgunda anavua ile suruali leo.
Oya.
Unasikia brother? Mgunda suruali leo ilikuwa hivi. Leo anavua ile.
Mambo vipi?
Bana poa poa kabisa.
Zuka kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, Jumapili tulivu na wanasemaga mvua ikinyesha basi mnyama.
Mnyama anashinda kabisa.
Uhakika. Tujikumbushe kwa dabi iliyopita na dabi ya leo.
Dabi iliyopita ni kweli tulifungwa, kuna mapungufu kidogo ya kiufundi yalijitokeza, lakini this round tuko vizuri kwa sababu tumejua wapi tuliteleza.
Kwamba upepo wenu mnawapima na Waarabu kwamba hawa leo hamna kitu.
Tuwapimi na Waarabu, but mechi hii tumeichukua kiukubwa zaidi. Ni mechi ambayo tumejifunza, kuna makosa ya mechi zilizopita. Hii ni mechi ya kurudisha furaha sio tu kwa mimi, ni kwa mashabiki wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Uhakika wako ni goli ngapi kwa siku ya leo?
Leo kwa sababu tunataka tupeleke salamu za pongezi kwa mama yetu Rais kipenzi Samia Suluhu. Yaani wakizubazuba sana goli 3, lakini naziona 5 4 ambazo tumezoea kuwafunga.
Leo lazima udedi, nakwambiaje? Leo lazima ufe.
Unakwambia gani?
Nakwambia, hebu soma hapa. Umeona hapa? Umeona hapa pameandikwaje?
Hebu tusome.
Eh?
Lazima ufe.
Mnyama leo lazima afe.
Lazima udedi.
Hatuwezi kufungwa na timu kama hii.
Lazima ufe leo, lazima aliwe supu. Lazima naenda kuchukua chumvi.
Hatuwezi kufungwa na timu ya kina mama.
Naenda kuchukua chumvi.
Yanga timu ya kina mama siku zote.
Naenda kuchukua chumvi sasa hivi, naenda kuchukua chumvi.
Mwanaume ndio mimi. Yaani kama mimi si ndio mwanaume, ndio nipo kule juu.
Mwambie.
Huyu mwanamke tu.
Si hatuogopi matunguli. Hatuogopi matunguli.
Huna historia, nimekufunga mara ngapi? Mara 4. Huna historia. Hana historia, hana historia.
Kwa game ya leo mnacheza kwa historia.
Jana nakwambia kwa historia. Sio nazungumzia miaka hiyo ya 9 ngapi hiyo mimi sijazaliwa, sawa? Mimi nazungumzia kuanzia 2000 ngapi tu hapa. Huna historia kunifunga. Huna historia.
Na leo
Yaani hana historia. Leo lazima soma hapa. Panasemaje hapa? Panasemaje? Panasemaje hapa?
Leo analiwa supu leo.
Tunaenda kuchukua chumvi baba. Tunaenda kuchukua chumvi.
baba, mbona kama
Nakwambia kitu kimoja, Yanga akishinda leo, mashabiki wa Yanga wote waje Buza waje kunipiga mpaka waje kuniua.
Nakwambiaje?
Hawezi kuja kushinda waje Buza.
waje wapi? Umesikia? Rais,
Watakuja kwa jina la
Umesikia? Ngoja nikwambie kwa kifupi, wewe huna, yani wewe sio kwamba kitendo cha kufungwa kule, ile ni timu kubwa. Al Hilal ni timu kubwa. Sikiza nikwambie, kuwa mpole. Al Hilal ni timu kubwa. Ungekuwa ni wewe, sikiza nikwambia, ngoja nikwambie.
Simba na Yanga ipi timu kubwa?
Ungekuwa ni wewe ungepigwa magoli 5 na Al Hilal. Yaani ile hamna, sikiza nikwambie, ile timu ndogo uliyocheza nayo.
Nakwambia katika Simba na Yanga ipi timu kubwa?
Nakwambiaje, ingekuwa na Hilal ungecheza wewe, ungepigwa magoli kama 5. Ile ni timu kubwa. Na kufungwa kule, usiseme kwamba tukiingia kwa Mkapa hapa basi tutafungwa.
uhakika goli ngapi?
Unaona? Uhakika, yani kawaida, kawaida, kawaida. 3 au 2 bila. Kama ni 3 ina maana wamebahatika goli moja, lakini kawaida ni 2 bila.
Baba kwako.
Mimi bwana namfunga kwanza goli 4 kushuka chini, ukipata sare. Kauli yangu hata siku moja, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kauli yangu anaheshimu.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Nakwambia.
Hata siku moja Mwenyezi Mungu kauli yangu hajakuipinga. Ndio nakwambia hivyo. Wewe piga vita vyako.
Baba unasemaje?